Na mtazamaji, tuingie sasa katika awamu yetu ya pili ambapo leo tunaangazia dawa zinazouzwa nchini. Je, unaweza kutofautisha kati ya dawa bandia na ile ambayo ni salama kwa matumizi? Na unaweza kutofautisha vipi? Endelea kutuma jumbe zenu hapa studioni ambapo nina maafisa kutoka Bodi ya Dawa na Sumu ambao watatufafanulia zaidi hasa kuhusu majukumu yao na kutuelimisha mengi zaidi kuhusu yale unayopaswa kuzingatia unapoenda kununua madawa. Kando yangu hapa ni Daktari Samuel Kerama ambaye ni afisa anayesimamia usambazaji wa vifaa vya matibabu nchini. Karibu tena kwenye jukwaa la KTN. Na kando yake ni Peter Kiptoo ambaye ni afisa anayesimamia maeneo yote yanayotumiwa kusambaza au kuleta nchini dawa na vifaa vingine vya matibabu.
Asante.
Karibu tena kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Labda nianze nawe daktari, utufafanulie majukumu yenu kama Bodi ya Dawa na Sumu haswa ni yepi?
Asante. Bodi ya Dawa na Sumu ya Kenya imepatiwa jukumu la kuhakikisha ya kwamba madawa yote ambayo yanatumika na wananchi yanafaa, na tunafanya kazi hiyo kwa kuhakikisha ya kwamba tunatembelea vituo ambavyo vinatengeneza haya madawa kuhakikisha kwamba wanafuata zile kanuni ambazo zinastahili, na pia kuhakikisha ya kwamba madawa haya yanaposafirishwa yanasafirishwa inavyostahili mpaka vile yatatumika, kuhakikisha ya kwamba mgonjwa ambaye anayapata anapata dawa ambayo iko na uwezo wa kumponya ile shida ambayo ako nayo, na iwapo dawa hizi zinaharibika, pia ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba dawa hizo ambazo zimeharibika zimeweza kuharibiwa kwa ile njia inayostahili. Pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba wale ambao wanafanya biashara ama kazi ya ufamasia wamesoma na kuhitimu vile inavyostahili. Kwa hivyo katika bodi yetu tuko na department ambayo inafanya kuhakikisha ya kwamba masomo hayo yamestahili na yanafaa. Pia tuko na department ambayo inashughulika na mambo ya ubora wa bidhaa zikiwa sokoni, ama baada ya kuwa vimetengenezwa na kuingia sokoni, department ambayo tunaita Department of Pharmacovigilance and Post Market Survey. Hawa ndio wanahakikisha ya kwamba dawa zote ziko sawa, na kama kuna shida yoyote na aina yoyote ya dawa wanapokea hizo complaint na zinakuwa zinashughulikiwa jinsi inavyofaa. Pia tunahakikisha ya kwamba dawa ambazo zinaingia katika nchi yetu ya Kenya zinafanyiwa utafiti kuhakikisha ya kwamba zinafaa, na mwenzangu anasimamia jukumu la kuhakikisha ya kwamba mahali pale ambapo hizi dawa zimepitia zimefuata kanuni ambazo zinastahili, na labda anaweza tupatia picha nzuri kuhusiana na hiyo.
Labda kabla hajatueleza kuhusu viwango vya ubora wa dawa zinazotumika, umetueleza kuhusu viwango vya elimu kwa wale ambao wanauza dawa madukani.
Ndio.
Viwango ambavyo vimewekwa kisheria vimefikia wapi kwa mfano?
Yes. Kiwango cha chini kabisa ni kile cha diploma in pharmacy. Kwa hivyo yule ambaye anastahili kufanya kazi katika duka la dawa kuhudumia mgonjwa anatakikana awe na kiwango cha diploma in pharmacy kuelekea juu, kwa ambapo namaanisha anaweza kuwa na diploma in pharmacy, degree in pharmacy ama masters na kuelekea juu. Kiwango chochote ambacho sio cha diploma kwenda chini, mtu huyo hastahili kuhudumia mgonjwa moja kwa moja.
Na mimi naweza kujua vipi, kwa sababu kuna wengi ambao wamefungua maduka ambayo labda ni haramu, hayapitia zile kanuni za kisheria zinazohitajika. Ninapoenda dukani kununua dawa, napaswa kuzingatia mambo gani kuhakikisha yule anayenihudumia amefikia vile viwango vinavyohitajika?
Asante. Jambo la kwanza ni kwamba inastahili kila Mkenya anunue dawa kwa duka ambazo zimesajiliwa, na duka zote ambazo zimesajiliwa na Pharmacy and Poisons Board huwa zimesajiliwa kwa mtu binafsi, na huyu mtu ambaye duka imesajiliwa kwake anakuwa amesomea kiwango cha diploma in pharmacy and above, na tunahakikisha kwamba wamepatiwa leseni na leseni hiyo iko na picha. So ni haki ya kila mwananchi anapoenda kununua dawa ahakikishe kwamba ile duka ina leseni na hiyo leseni ina picha ambayo inastahili kuambatana na yule mtu ambaye anakuhudumia.
Utatueleza mengi zaidi kuhusu misako ambayo tumekuwa tukishuhudia hivi karibuni ikifanyika katika maeneo tofauti, lakini tuende kwa Kiptoo ambaye sasa anasimamia kule kuletwa kwa dawa nchini. Labda mbona tunashuhudia kwamba dawa ambazo zinaletwa kisha baadaye mnaenda kule kufanya misako kuharibu dawa hizo. Zinaingia vipi nchini dawa ambazo hazijafikia viwango ambavyo vinahitajika kisheria?
Asante. Jambo la kwanza ni kusema kwamba Yale madawa ambayo tunaziharibu haimaanishi zilikuja nchini kwa njia isiyo halali. Saa zingine katika ile hali ya kusafirisha unapata zingine zimevunjika, zimebreak, zingine pia zinaweza kuwa zime expire. Ni dawa mzuri lakini imekaa sana kwa shelf mpaka ime expire. So tunazichukua tunaenda kuzichoma. That's why sasa unaona kwamba tunaenda kuharibu. Otherwise haimaanishi ile tunachoma zote ni dawa ambazo ni counterfeit. Ni substandard inside that ni muda yako imeisha kwa shelf ama breakages or any alteration ambayo si mzuri kupatia mgonjwa.
Na labda tuanzie hapa, wewe unasimamia maeneo gani haswa?
Yes.
Dawa zinapitia maeneo gani ili kuhakikisha kwamba zinaingia kwa njia ambayo si haramu?
Okay. Kenya ni asilimia mingi ya dawa Kenya zinakuwa imported, zinaletwa nchini kupitia ports of entry ambazo tunasema tumegazette, tumeipatia idhini kisheria ili iweze kuwa sehemu ambazo dawa zinaweza ingia ndani. Kwa mfano, niko na ports 11 ambazo Pharmacy and Poisons Board imegazette, imepatia authority watu ambao wanafanya biashara kuingiza ndani. Example ni Jomo Kenyatta Airport, Kilindini, Eldoret, tuko na Malaba, tuko na Busia, Isebania, Namanga na Post Office Nairobi.
Naam. Kando na maeneo hayo tunajua kuna wale labda wenye nia mbaya wanaoingiza vitu kinyume cha sheria nchini, na si kitu cha kwanza ambacho si mara ya kwanza ambapo tumeshuhudia visa kama hivi kwamba vitu vinaletwa nchini kinyume cha sheria.
Yes.
Je, mnahakikisha vipi kwamba vitu vyote vinavyoingia nchini hasa vinavyohusiana na matibabu vinaingizwa kwa njia haramu, halali?
Asante sana. Kabla dawa hazijaingizwa hapa nchini, kwanza kabisa Pharmacy and Poisons Board wako na inspectors wale ambao wanakaa katika hizo border points ama entry points, ambapo kabla dawa haijaingia nchini lazima hawa wapatiane idhini kwa kufanya kile kinaitwa inspection and verification ya hiyo madawa kabla haijapewa ruhusa ya kuingia ndani ya Kenya. So hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kabla hizo dawa zijaingia nchini lazima wapate idhini kutoka Pharmacy and Poisons Board. Lazima wapewe import permit, yani ile ruhusa ya kuleta nchini. Kama permit hakuna, hizo dawa zitaingia ndani ya Kenya.
Na labda kuambatana na hilo, labda daktari utalijibu swali hili, bodi ya dawa na sumu ina mikakati gani dhidi ya kukabiliana na ulaji hongo na kutofanya wajibu wao katika viwango vya kisheria na uadilifu? Huyu ni Jared Ogada kutoka Garsen tena Delta Sub County.
Asanti kwa hilo swali. Ningeanza kwa kusema ya kwamba kama Pharmacy and Poisons Board, kama kuna changamoto kama hiyo ambayo labda mwananchi amekumbana nayo, tuna advice ni kwamba afanye hiyo complaint officially, sababu kama hatujapokea complaint kama hiyo kwa njia official, hatuwezi kufanya chochote mpaka vile tutakapopata hiyo complaint. Na pia mwananchi wa kawaida ako na uhuru wa kuripoti kisa chochote cha mtu kuchukua hongo katika zile department za serikali ambazo zinahusika, kwa mfano Anti-Corruption Commission, ama pia katika Ministry ya Afya ambayo ndio ministry inayotusimamia. Kwa hivyo ningesema kwa ufupi ya kwamba ni vizuri kama kuna kisa kama hicho kipate kuripotiwa, ambapo kikiripotiwa ndipo tunaweza kuchukua hatua.
Lakini kuna ripoti zozote ambazo zimewasilishwa kwenu kwamba kuna maafisa wanaopokea hongo ili kuruhusu labda vitu kama hivi kuletwa nchini kinyume cha sheria?
Sijapata complaint kama hiyo, na ndio maana nimesema kama ipo iweze kuwasilishwa kwa njia ambayo ni official. Yes.
Kwenye misako Kiptoo ambayo imekuwa ikifanyika na bodi ya dawa na sumu, tumeshuhudia dawa nyingi zikiharibiwa. Labda kwa yule mtazamaji ambaye anaenda sana katika maduka ya dawa kununua dawa, anaweza kutofautisha vipi dawa gushi na dawa ambayo ni salama kwa matumizi?
Okay. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba ile mahali unaenda kununua dawa iwe imesajiliwa. Daktari alisema awali kwamba kwa ile duka ndani kuna cheti ama license ambayo iko na picha ya mhudumu wa hiyo chemist ambayo itakana icorrespond, yani ifanane mtu binafsi na picha yake. So ukienda mahali kama hiyo, chances are high kwamba utapata dawa iliyo mzuri, kwa sababu yule mtu si ndio tuna regulate. Pharmacy and Poisons Board ina regulate. Kwa hivyo Sana sana dawa zenye anauza siko sawa.
Mm.
Jambo la pili, ukinunua dawa sharti uangalie, Uangalie package vile inakaa.
Mm.
Kama unaona siko na dosari ambazo maybe maandishi sio sawa, spelling mistakes, vitu kama hivyo, mambo tu madogo madogo inaweza kupatia wasiwasi, ile inaitwa suspicion. Then you report to Pharmacy and Poisons Board.
Mm.
Ya tatu ni kuangalia vitu kama expiry. Ukienda kwa chemist kabla hujapatia mtoto yako dawa ama wewe mwenyewe kumeza, confirm the expiry because it's important.
Mm. Mm.
Ni muhimu sana.
Mm.
Yes.
Lakini watu wamefikia kiwango ambapo wamesoma sana, huwezi, wanakuweka katika nafasi ambapo huwezi kutofautisha ile bandia na ile halali. Kwa hivyo dawa yenyewe unapoinunua, hakuna kitu ambacho unaweza kuangalia ambacho kinaweza kukufanya ujue kuwa dawa ambayo unaitumia ni salama. Hakuna kitu vigezo ambavyo mmeweka ama vitu ambavyo mtu anaweza kuangalia ajue hii dawa si salama, kando na maandishi ambayo yako kwenye karatasi.
Okay. Ningependa kusema hivi, kuna teknolojia ambayo tuna develop na pharmaceutical manufacturing companies. Utagundua kwamba dawa ni ya kampuni ile inaunda dawa. Ni juhudi yao kuweka vitu ambazo zitafanya mtumiaji wa dawa kugundua ni salama.
Mm.
Kwa mfano mambo ya barcodes. Barcodes means ukinaweza kuwa na simu yako ile ya siku hizi, unaweza kuimulika hiyo barcode, itakuonyesha hii dawa ni genuine, itakuonyesha mpaka kampuni ile imetengeneza na kila jambo.
Mm. Mm. Mm.
Hii teknolojia bado iko njiani na tunatarajia hivi karibuni tutaweza kukamilisha.
Mm.
Yes.
Na kuna wakati mmoja niliona kuna dawa ambazo pia zimewekwa nambari ya simu ambayo unaweza kutuma yale maelezo yaliyo kwenye karatasi ya dawa unaitumia, kisha unaelezwa na serikali ama sijui kama ni wizara kwamba iwapo hiyo dawa ni salama au si salama. Sijui hali hiyo inasaidia kwa vyovyote ama ilianzishwa kwa sababu gani?
Asante. Hali hiyo ilianzishwa na makampuni ambao wanatengeneza madawa, na nianze kwa kusema ya kwamba ili dawa ijulikane kama ni gushi au sio gushi, kampuni wale ambao wanatengeneza hiyo dawa ndio wa kwanza kujua ya kwamba dawa yao imekuwa counterfeited, na sababu hao ndio wako na zile zinaitwa security features katika dawa zao, na mara wanapo realize ama wanapogundua ya kwamba dawa zao zimeanza kuwa na counterfeits ama zile ambazo ni gushi, wanajulisha Pharmacy and Poisons Board, na Pharmacy and Poisons Board kupitia kwa maofisa wao wanachukua jukumu la kusaidia kutafuta kama hizo dawa ziko katika soko letu la humu nchini. Kile ambacho umesema ni kweli, kampuni zimeanza kutekeleza mtindo wa kuhakikisha dawa zao ziko sawa, na wengine wamepatiana namna ya kuhakikisha dawa ambayo unaitumia ni sawa, ambapo unapata code ambayo utatuma kwa namba fulani ya simu na watakupatia response kwamba hiyo dawa imetoka katika hiyo kampuni au haijatoka kwao. Niongeze nikisema ya kwamba Pharmacy and Poisons Board tunatengeza online platform ambayo itasaidia Mkenya wa kawaida kuhakikisha kwamba ile dawa ambayo anauziwa ni dawa nzuri na ni dawa ambayo imeandikishwa kutumika humu nchini. Iko katika stages za mwisho za kutengezwa na itakapokuwa tayari itakuwa available kwa mwananchi wa kawaida kutumia kuhakikisha dawa.